Ndugu zangu, katika miaka hivi karibuni kumetokea mahitaji mapya ndani ya dunia. Baadhi ya mahitaji hayo ni kama mabadiliko ya tabia nchi, mapinduzi ya nne ya viwanda, matumizi ya akili bandia, artificial intelligence, uchumi wa buluu, ni terminology iliyojinyanyua miaka hii, umuhimu wa madini ya kimkakati, strategic minerals, utalii endelevu, mahitaji ya diaspora, kuongezeka kwa mahitaji ya uwajibikaji na democracy and governance, pamoja na masuala ya haki za binadamu na kuibuka kwa makundi maalum. Mahitaji yote haya yanaibua fursa na changamoto kwa nchi yoyote ile, sio tu Tanzania. Kwenye mahitaji haya kuna fursa ambazo tunaweza kuzitumia, lakini kuna changamoto, kuna mengine ambayo hatuwezi kama taifa, kama Tanzania, kwa mila na desturi yetu hatuwezi kuyashughulikia. Kwa hiyo muende mkiwa mnazijua hayo. Kwa hiyo ni vyema wizara ikaainisha, waziri, majukumu, wajibu na stahili za kila balozi ili kulinda maslahi yetu kwenye maeneo katu nani mheshimiwa, kwenye maeneo hayo niliyoyataja, iwe fursa au kukabiliana na changamoto zilizopo. Ni lazima tukubali, sio kila balozi zina fursa za kupata mitaji, mikopo ya bei nafuu, biashara na uwekezaji. Kuna balozi zingine wajibu wao mkubwa ni kutetea msimamo wa nchi yetu tu basi. Kwengine kuna mafursa chungu mzima ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa, lakini kwengine tunakwenda kuisimamia Tanzania tu, ndio ile nilosema first line of defense, kuikingia kifua Tanzania.